Been the biggest beneficiary. I don't think other than the Rironi Mau Summit Road, there is any other county, hata Nairobi ambayo umeenda kusaidia na bilioni 80. Hiyo bilioni 80 ya Nairobi yetu already ya housing ni 50. Tukiongeza ya barabara, sababu hapa Rironi Mau Summit inaanzia hapa kwetu Rironi, inaishia pale mbele ya Uplands, Nyambari pande ya Lari. When we try to accumulate all the investment that you have put in roads in Kiambu County, it is over 120 billion shillings in 3 years. And Your Excellency, we can never take that for granted. That is why nataka kukubaliana na Mheshimiwa Kawanjiku, wakati tunasema tutashikana na wewe, tutalinda serikali yako na tutaipigania hadi upate term yako ya pili. It is because we are witnesses. We can see, we can feel, we can touch the work of your hands in the development of our county. Na sisi hakuna kitu ingine, Rais, tuliomba kwa serikali. Tuliuliza maendeleo ili tutoe watu wetu vile Bishop anafanya hapa kanisani, kutoka pale bottom wakielekea up. And Bishop, thank you. Mheshimiwa Rais, nitubu dhambi sababu huyu Bishop aliniombea. Huyu Bishop wakati alikuwa Kameme, tumenyoroshana, ananinyorosha kwa Kameme na mimi nikishika microphone namnyorosha. Lakini last year tulikaa na yeye akaniombea, tukasameheana na akaniambia ameitikia mwito wa kutumikia watu kupitia kanisa la Mwenyezi Mungu. And thank you, Bishop, for the great work that you are doing, not just in Kiambu County and Nairobi, but across the nation. Hii store ya Mungu haitawahi kosa, na ukisikia inapungukiwa, tafuta William Ruto. Ukikosa yeye, tafuta Kimani Ichung'wah. Sababu sisi wote we are here to support you and we will continue to support you, Bishop, for the great work that you are doing. Thank you for encouraging us to answer to the call. And Your Excellency, as Bishop has said, answer to the call to transform our nation to a first world nation, and we continue to pray for you that you will continue with the work, the great work that you are doing to transform our nation into a first world nation. Kwa hayo mengi, ningetaka kwa heshima, tuko pia na gavana wa kwanza wa Kiambu ambaye pia ni waziri wetu wa ICT, Mheshimiwa Cabinet Secretary Kabogo, ambaye anafanya kazi.